Kwa majina naitwa Semu Bandora.
Still
Kwa sasa hivi mimi ni kaimu kiongozi wa masoko DStv Tanzania. Leo of course ni mechi za tatu, yani raundi ya tatu, yani ya raundi ya kwanza ni mechi za tatu.
Substitutions seem to have strengthened. Jurgen Klopp's side more maybe than the changes made by Chelsea.
Mechi zilianza Ijumaa, mechi za Premier League, na leo tuna screening ya mechi ya Liverpool na Chelsea.
Yeah, to cancel each other out. A lot of changes. When you get a lot of changes, Connor, as well,
Tuko hapa warehouse, tumefanya partnership na ndugu zetu Guinness na tutakuwa tunaonyesha hizi mechi.
it's always easy.
Tutatembelea zaidi ya maeneo 89 kati ya Dar es Salaam na Arusha, na tutakuwa tunaonyesha mechi, tunawapelekea experience ya EPL.
Robertson.
Kila mtu ambaye yuko Tanzania tunataka tuwapelekee ile experience ya EPL, waisikie kabisa kwamba EPL imefika na ni kwa ajili yao, ni kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili ya sisi tu ambao tunaonyesha, bali ni kwa ajili ya watu.
And in the grand scheme of things, never a bad point. Jurgen Klopp and his players to come to Stamford Bridge and go away with something. Having seen that over Mauricio Pochettino, this group of players have responded well, I think, on
Na ndio maana tunajaribu kufanya vitu kama hii, matukio kama haya, kwamba tunaonyesha mechi live hapa warehouse.
Nunez has picked his spot. Good.
Yani madhumuni yetu ni kuonyesha Watanzania kwamba tumejipanga kitofauti msimu huu.
That looks really towards for Liverpool. Oh, as soon as it just that little deflection, I knew that Sanchez was in such trouble.
Tumejipanga kuwaletea burudani za kutosha, mpira ambao hauna mfano mwingine hapa Tanzania, quality ya HD, watangazaji ambao wana vina na wako vizuri.
This will be the angle we'll see exactly how close it was. Really positive work from Nunez. Far at all, is it? Not far.
Yeah.
Okay, na kwa nini ni Arusha na Dar es Salaam kuonyesha hii experience ya kushuhudia EPL?
Back in the saddle, Jurgen Klopp lavishing it on the season.
So tumeangalia na partners wetu, tumeona kwamba tukianza kwenye mkoa kama Dar es Salaam na tukaanza Lake Zone kule Arusha, tumeona kwamba kuna watu wengi kule wanapendezwa na mpira wa EPL.
Can Liverpool grab a late winner? Good grip on that. Commanding goalkeeping. Another endearing to his new supporters.
Na sio kwa wao tu, tutaendeleza hii experience, tutaenda kwenye mikoa mingine, lakini kwa sasa ndo tulipoanza, ili tuendelee kuhakikisha kwamba tunafikisha hii burudani kwa watu wetu ambao ni wapenzi wa EPL.
Here comes Jackson. Still going. Ball against for Jackson.
Msimu huu hatuchagui kifurushi. Msimu huu tumehakikisha experience iko kwenye vifurushi vyote. Sawa, kwa mfano mteja wa Poa ambaye analipa shilingi 10,000 kwa mwezi, sawa, yule ataangalia mechi mbili za EPL kila wiki, atakuwa anaangalia mechi mbili za EPL. Isitoshe, tumeongeza mechi ya EPL moja kila wiki kwenye chaneli yetu ya SuperSport Blitz. Kwa wale ambao ni wateja wa DStv na wameizoea DStv, wanajuaga kwamba SuperSport Blitz ni channel ambayo mara nyingi ilikuwa inakuletea habari za michezo kutokea channel zetu za SuperSport. Lakini sasa hivi tumeenda maksudi na tumehakikisha kwamba tumeweka mechi moja ya EPL kwenye ile channel ili watu wa kwenye kifurushi cha Poa waweze kuona. Tukienda kwenye mtu wa bomba, mtu wa bomba naye anaona mechi mbili za EPL, lakini anaona mechi zote za La Liga. Sawa, kwenye msimu huu, kwa sababu msimu sio wa EPL tu, ni msimu wa mpira, ni msimu mpya wa mpira. Kwa hiyo La Liga pia imeanza weekend hii, na wateja wa bomba pia wanaweza wakaangalia mechi mbili za EPL na mechi zote za La Liga. Tukienda kwa mteja wa shangwe, mteja wa shangwe ataangalia mechi mbili za EPL, ataangalia mechi zote za La Liga, ataangalia mechi zote za Serie A. Unaona, yani ndio hivyo tunavyokwenda. Tukienda kwenye mtu wa compact sasa, hao ndo watu wetu wa mpira kabisa. Compact wewe utaangalia EPL mechi zote, raundi zote 20 za EPL wewe utaangalia. La Liga zote mechi utaangalia. Serie A zote wewe utaangalia, na Champions League itakuwa umo umo ndani. AFCON utaipata, Europa League utaipata, Europa Conference League utaipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviweka, na hizo ni package zetu ambazo yani mpaka compact hapo. Compact Plus na Premium ni watu ambao watapata mipira yote. Utapata EPL yote, utapata Champions League yote, utapata AFCON, utapata Europa League. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba wateja wetu wote wanapata experience ya mpira msimu huu.
Nyinyi kama wachambuzi ambao mko vizuri na watu wanawaamini sana na of course mnajua mpira, mnaionaje mechi leo?
Ni mechi ambayo imechukua mkondo wa mechi nyingine zilizopita. Hizi ni timu ambazo kwenye mechi sita zilizopita walikuwa wametoka sare, sare za aina mbalimbali, sare 2-2, mara 1-1, mara 0-0, na hata mechi za mwisho ambako kuna mtu alimfunga mwenzie nako walipeana zamu hivyo hivyo, kwamba mara ya mwisho 2021 ile alishinda Liverpool, lakini kabla ya hapo ni yeye ndo aliyefungwa. So ni mechi ambayo kihistoria iko hivyo, the same way ambavyo kwa mfano mechi ya Liverpool na Arsenal huwa haikosi magoli kwa timu zote, hata akifungwa mmoja utakuta huyu mwingine alipata goli. So some EPL games normally huwa ziko hivyo, na ni mechi ambayo labda inaweza ikawa imetoa picha tofauti kwa kocha wa Chelsea. Anaweza akawa amefurahia hii draw kwa sababu timu yake imecheza vizuri, imetengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini kwa kocha wa Liverpool yeye hii draw inaweza ikawa Imemkera kwa sababu hajapata kile alichokitaka kwa timu yake. Yeye ndio alikuwa na timu washambulizi zaidi, yeye ndio alitegemewa zaidi kwamba alikuwa anaingia kushinda. Kwa hivyo msimu wake unaweza ukawa ni wa wasiwasi kutokana na mchezo huu, tofauti na mwenzie Pochettino ambaye msimu wake unaweza ukajengwa kutokana na matokeo ya mchezo huu.
Okay, sawa. EPL ilianza Ijumaa. Mpaka sasa hivi unaweza ukatabiri vipi msimu huu unaweza ukawa ni mgumu ama uko hivyo?
Nategemea msimu ambao utakuwa kama msimu uliopita. The only difference labda itakuwa ni kwamba kutakuwa na zaidi ya timu moja ambayo inaweza ikaisumbua Man City, kwa sababu last season ni Arsenal peke yake alikuwa anamsumbua Man City. Na ninavyosema hivyo simaanishi kwamba kwenye mbio za kuwania ubingwa. Of course Man City ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, lakini Man United, Arsenal and maybe hata Liverpool pia, maybe hata Chelsea, Newcastle United watafanya ubingwa wa Man City, hata kama akiutwaa kama ambavyo naamini hata utwaa kiurahisi kama ambavyo labda wengine wanaweza wakadhani. Na pia sitoshangaa ikitokea surprise package kwa sababu ni EPL, lakini sioni kama kuna timu ambayo ina ukamilifu ambao Man City anao.
Okay, sawa. Edgar, kitu gani ambacho ulikuwa umewaamini sana Chelsea lakini wamekuangusha?
Kwanza wako nyumbani Stamford Bridge, na ni eneo ambalo ni hamasa kwao. Mechi za nyumbani always lazima zitoe matokeo chanya, na bahati mbaya kwa wao, Pochettino mzoefu wa ligi, kwa ana excuse, lakini excuse yake ukimtoa kwenye hamasa na namna ambavyo anakuja tena katika EPL, anakutana na timu ambayo ni mpya kwake yeye kwa namna kubwa sana. Chelsea maingizo ni mengi sana. Kuna wakati yeye mwenyewe analalamika kwamba kikosi ni kipana kikubwa sana, kuna baadhi ya wachezaji lazima waondoke, lakini itategemea kwa sababu mmiliki ana pressure kubwa sana. Changamoto ya Todd pamoja na mmiliki mwenzake ni kwamba wanataka kutembea katika namna nyingine ya Roman Abramovich, kwa sababu washaacha mataji mengi sana katika klabu ya Chelsea, lakini tunajua ushindani unabadilika na wakati wa Roman tofauti na wakati hivi sasa, kwamba leo hii era hii unazungumzia City, unazungumzia Liverpool, unazungumzia United, unazungumzia Arsenal ambao wamefanya usajili mkubwa sana. Lakini kwa upande wa Chelsea naamini sare ya 1-1 kwa Pochettino kwake ni advantage kubwa sana na ni statement kuelekea katika mechi inayofuata dhidi ya West Ham United.